Lakini yeye iko cha mke na mume, na maana yeye anafanya tofauti na mtu kabisa, anafanya kile kitendo, anajirekodi na simu, anafanya mapenzi na mwanaume mwenzie, na mwanaume mwenzie wanaingiliana kabisa live.
Mapenzi na mwanaume mwenzie na amejirekodi live na I say.
Hata ni yani hata sijui nikwambiaje jinsi maumivu unayoyasikia.
Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Tupo na dada hapa bwana. Ukisikia duniani kuna mambo, mambo yenyewe ndio haya bwana. Ni dada ambaye kwa namna moja ama nyingine ndio tukasema familia yake iliingia mgogoro mkubwa sana. Na mgogoro wa nini? Ni baada ya kujikuta ameolewa na mwanaume ambaye kumbe na yeye ameolewa, yani mume wake ameolewa. Dada, mambo vipi?
Mambo poa, sijui wewe mpenzi mtangazaji.
Uko poa?
Namshukuru Mungu,
Bana, sisi tuko salama kabisa. Unaendeleaje?
mi niko fresh,
Mmeo anaendeleaje?
yuko poa,
Yuko fresh kabisa.
salama.
Mara mwisho mtazamaji wetu tuliishia kwenye picha na video, tukakatisha tukasema hapana, tutaendelea siku nyingine, maana hata mwenyewe msimuliaji alikuwa amechoka. Dada alikuwa kidogo amepanic, dada alikuwa kidogo hayuko, yuko wazungu wanasema moodless. Kwa tukasema hapana, lazima tukae naye chini tuweze kuongea naye, tumwache atulie, tumwache apoe. Baada ya kupoa tutaongea naye. Kwa hiyo tukawa tumekatisha, tukasema ngoja dada akatulie kwanza kidogo, mudi kirudi tutaongea naye. Sasa leo tunaamini yuko safi bwana. Dada uko fresh lakini
Anamshukuru Mungu, niko poa kama unavyoniona, tumeamka salama, mambo yanaenda.
Umefungua begi la mmeo ukakutana na vitu vingi vya ajabu ajabu. Simu ukaikagua, unatuambia cha ajabu na cha kushangaza zaidi, ulikutana na vitu vya ajabu kwenye simu yake. Bana, tuanzie hapo, kwani ndio ilikuwa mara ya kwanza kuishika simu ya mmeo?
Yani sio mara ya kwanza, kwa sababu yani kuna simu ambayo unaiona ambayo mtu anayoitumia na kuna simu ambayo inakuwa mtu haujawahi kuiona, au ndio kwanza kwa mara ya kwanza unaiona. Simu yake ya kawaida ya mkononi ni ya kawaida tu, kwa sababu anaweza tu akaiacha unaiona. Na mimi nilikuwa sio kawaida yangu kupekua pekua simu ya mume wangu mara kwa mara. Kwa hiyo yani kutokana na mambo tu yaliokuwepo, ina maana sikuwahi kuiona ile simu, na ndio maana nilikuwa nimepata mshtuko na kitu gani, ndio maana nikaanza kujua ndani kuna nini.
Yaani hapo ni nani alikuwa na mamlaka ya kushika simu ya mme wako? Alikuzuia au uliwahi kuishika kuna lolote lilitokea ndani? Yaani hatujapata picha kwa sababu ninyi ni wanandoa.
Ndio.
Na wanandoa huwa tunaamini ni watu ambao wanashare na wanaaminiana kwa kila kitu.
Ndio.
Kwa nini hujawahi kuishika simu yake na siku hiyo ulikuja ukaikamata na ndio unavyosema matukio makubwa uliyokuta kwenye simu yake? Kwa nini hukuwahi kuishika kabla ya hapo?
Hapana, yani simu yeye aliokuwa nayo na ambaye niloiona ni ipo tofauti. Kwa hiyo kilichonifanya mimi nishtuke nipate kuangalia ile simu, ina maana simu ile haijawahi yani sijawahi kuiona katika macho yangu. Katika muonekano wa macho yangu sikuwahi kuiona. Na ndio maana nilishtuka kwa sababu simu yake ya kawaida naijua anayoitumia. Huwa ikiita na bwana simu inaita nampelekea, lakini sikuwahi kukagua simu yake hiyo ambayo anaitumia mkononi. Sikuwahi kufanya nini. Lakini kilichonishtusha zaidi, ambaye simu niliyoiona tofauti na yake anayoitumia. Na ndio maana nikashtuka, ikabidi nifanye ukaguzi, na kutokana na yale mambo nilikopo na yaona na yafuatilia, ina maana nikopo nifanye vile nibadi nipate uthibitisho. Yeah.
Da! Bana, alikuwa anatumia simu ngapi?
Mume wangu mimi nilikuwa na simu kama mbili. Ya mkono, za mkononi ninazozijua mimi ni mbili. Ambaye ni hizi simu kubwa na hiki kidogodogo. Ambaye ndo mara kwa mara naona kwenye matumizi yake anayotumia.
Na zote alikuwa anazitumia kwa pamoja.
Hizo alikuwa anatumia kwa pamoja, lakini hiyo nyingine alikuwa haitumii kuiona kwenye macho yangu. Yeah.
Kwa tuseme alikuwa ameificha.
Ameificha. Na nilivyokagua katika begi lake ndo nikaiona hiyo simu, na ndo maana ikanishtusha kwa sababu hii simu sikuwahi kuiona.
Na ndio maana nikachukua nikague kuna nini, mbona hizi simu ambaye ipo kabisa inatumika, lakini si ya kutumia nje kama ninavyojua mimi. Ina maana katika matumizi yake binafsi. Yeah.
Na umesema alikuwa anatumia simu mbili. Hizi simu mbili zenyewe umewahi kupata access ya kuzitumia, kuzishika, kukaa nayo, kucheza game, kufanya hivi na vile?
Ndio.
Si unajua tena ninyi watoto unajua bana, mwanamke kwa mwanaume ni sawa na mtoto.
Hakika.
Kwa hiyo unakuta baba fulani, naomba simu yako mimi nifanye kitu fulani. Vipi?
Kwa kusema, yani kwa kupata muda kama mimi nilivyokuambia awali, na maana mimi mume wangu alikuwa si mtu wa kutulia tulia nyumbani. Mara leo yuko huku, mara kesho yuko huku. Kwa hiyo na maana akirudi dharura kaeka hapo, labda imeita titilili, na mimi nilikuwa sina muda ule wa yani kufuatilia sana kwenye mambo yake, kusema labda simu hiyo imeita, labda nichukue hivi, niwe nacheza game, si nafanyaje fanyaje. Kwa kweli yani itokee sana. Yeah.
Kwamba ulikuwa huwezi.
Ni kwa siwezi yani kuipekua pekua mara kwa mara au kuifuatilia ina nini.
Lakini huwezi ndio, ila sasa utuambie ni kitu gani ambacho kwa mmeo ulikuwa na access ya kushika freely, yani muda wote yani.
Hizi simu za kawaida.
Ukiachana na simu, labda kompyuta yake, ukiachana na nini.
Kwa kusema kweli wa Mungu, yani kuhusu haya mambo ya kompyuta, kompyuta ni ipo tu ya kawaida na haina mambo yoyote. Hakuna kitu chochote ambacho tu na tunatumia wote, anaweka, na maana yeye akisafiri anaweza akatoka, akaiacha, akarudi, akachukua, siku ipo hivyo.
Na mlikuwa mnatumia wote.
Lakini kilichonishtusha zaidi ambacho kitu nilichokiona pale kwenye macho yangu tofauti ambacho nilikuwa nakitumia au mimi nilikuwa nakiona. Yeah.
Na umeishika simu ndo mara ya kwanza kabisa umeikagua simu ya mmeo.
Ndio. Ndio.
Kwani uliingia kuikagua kwanza?
Niliingia kuikagua kwa sababu sikuwahi kukiona kile kitu hakishike mkononi kama nilivyokuambia kitumie. Kwa sababu kitu kigeni ni unakijua na kitu ambacho ulichokizoea unakifahamu. Kwa hiyo maana mimi kwangu nilipata mshtuko kukiona kile kitu ambacho sikuwahi kukiona. Na kwa nini kile kitu kijifiche? Na ina maana kile kitu kipo katika ile begi, ina maana kile kitu kimejificha na akionekana, na sijawahi kukiona na sijawahi kumuona kwamba hiki kitu atumie. Lakini hivyo vitu vingine naviona natumia, na ndio maana nikawa sina wasiwasi navyo au sina shock navyo.
Wewe hukuhisi labda ni simu mpya amekununulia kama zawadi?
So kweli.
Vingine ni surprise dada.
Hapana.
Umeikagua simu.
Ndio.
Sasa watazamaji wanataka kujua simu, hiyo simu, nimeitaja mara tatu nikiwa na maana kubwa sana.
Ndio.
Ilikuwa ina vitu gani vya ajabu ambavyo wewe unasema viliniumiza sana?
Yaani mpenzi mtangazaji, hata sijui nianzie wapi au nikwambie vipi. Mambo niliyoyakuta humo ni ya maajabu na ananichosha sana. Yaani kwa kweli, yaani hata sijui nisemeje. Yaani vitendo ni vinaniuma. Yaani na sijawahi kudhania kwamba vitakuja kutokea au nitakuja kuviona kama vitu kama vile. Yaani nahisi kama tu kitu kiliniambia nifungue ile simu ili mradi nipa. Yaani kama upeo. Yaani ni vya kutisha au vya kusikitisha.
Vitu gani?
Yaani niliona yule, yaani mpenzi mtangazaji, hata sijui nikwambiaje. Yaani ni mambo ya ajabu. Unajua ajabu?
Mambo ya ajabu.
Yaani ya ajabu ya ajabu kupita maelezo. Kwa sababu unamuona mtu kabisa huyu, yani anafanya kitendo ambacho kipo nyuma na maadili. Unamuona mtu anafanya kitu ambacho hakipo sahihi kwake. Ina maana anafanya kitu ambacho kufanya kitendo kile cha mke na mume. Lakini yeye iko cha mke na mume, ina maana yeye anafanya tofauti. Na mtu kabisa anafanya kile kitendo, anajirekodi na simu, anafanya mapenzi na mwanamume mwenzie. Na mwanaume mwenzie wanaingiliana kabisa live.
Mapenzi na mwanaume mwenzie na amejirekodi live na aise,
Hata ni yani hata sijui nikwambiaje jinsi maumivu nayoyasikia mimi.
pole sana.
Sababu yule ni mume wangu, yani kitu bora utasema yabu ni mtu mwingine, lakini ni mume wangu
Na wanajirekodi kabisa.
kabisa. Yani mtu anachukua kabisa, anajichukulia video. Ina maana mpaka mtu anachukua video, ina maana anajua nini anachokifanya. Ina maana angekopo yeye hata ajui kama mtu anachokifanya au afanye makusudi au ambaye ndo lili ambaye asili yake alivyo, asingekuwa anajichukua au asingekuwa anatenda kile kitendo. Je, sawa, anajichukua zile video anazirusha mtandaoni au anaziweka bayana kila mtu ajue Kitu hiki ndo anachokifanya au anatumiana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo ni swali ambalo wewe mwenyewe ulibaki unajiuliza.
Nikawa najiuliza kwa sababu sikuwahi kuona vitu kama vile, vitendo kama vile.
Lakini umewahi kusikia skendo labda ya video zake zimevuja au picha zake zimeenea sehemu fulani? Hiyo skendo umewahi kuisikia?
Kwa kweli sijawahi kusikia.
Kwa ulibaki unashangaa mwenyewe.
Mimi mwenyewe kwa sababu na hata kama ningekuwa nasikia, na maana mimi huyo mtu ningekubali vipi mpaka leo mimi au ningekubali nini vipi niwe naye?
Kweli kweli.
Ningeshindwa kutokana na hayo mambo machafu. Ina maana mimi naona kitu anachokifanya fana mimi mwenyewe niwe hapo hapo. Iko kitu hakiwezekani.
Kwa hiyo kumbe vitu vyote vilifanyika kama siri.
Yaani siri, ndio maana nakwambia, yani ile simu ilinishtusha, ndio maana nikasema ngoja kwanza niangalie. Hata kama kitu cha surprise, hauwezi ukakosa kitu kukiona kwenye boksi. Kama zawadi unaikuta kwenye boksi.
Na ukuta ameshafungua bana.
Kwa sababu kitu kimefunguliwa na kile kitu unakijua na kabisa ni inatumika.
Na miongoni mwa hao watu ambao uliwashuhudia kwenye video, kuna ambao unawafahamu labda kweli huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani?
Yaani mpenzi mtangazaji, yaani hata sijui nikwambieje au nianzie wapi. Kwa kweli vitu vinaniumiza, yaani vingine yaani wewe acha. Unamuona mtu kabisa kwamba yule mtu unajua unamkaribisha, unamkaribisha anakuja, mnasalimiana, unamtengea chakula, anakula, anakuaga shemeji inaondoka, shemeji tutaonana. Hata ningekuwa wewe mpenzi mtazamaji, ili swala
Shemeji.
ungejisikiaje?
Bana wewe.
Au ungefikiaje? Au kitendo hicho yani wewe kwa yani hata sielewi cha kukwambia mpaka dakika hii.
Do. I say. Kwa ni miongoni mwa mashemeji wanaokuja nyumbani, mnakaa mnapiga story, ukiamini kuwa ni watu wema, watu wenye akili timamu, kwa sababu hapa tunaweza kusema ni akili timamu bwana, kumbe ni watu wenye matatizo.
Yeah. Ndio. Sababu unaona juu, yani kwa mimi sijui, lakini kwa mimi naona kama alikuwa ananing'onga kichogo. Ah, bwana si unajua? Yaani ile mtu kama anakudharau dharau. Kwani anajua kabisa moyoni mwake kitu gani anachokifanya au kitu gani anachokitenda au kitu gani anachokitenda. Maana si mmoja, ni wote.
Sio mmoja, ni wote.
Ni wote.
Ni kama wangapi labda?
Si kama hivyo ninavyokuambia mimi mume wangu na huyo shemeji. Kwa hiyo ina maana si wanajua kitu kinachotendeka. Ina maana wewe ukiingia pale haya salamu alaykum unajua kabisa yeye kwamba kumbe wao anakuvunga usijue chochote.
Story nyingi, wamechangamka. Na ni video ngapi labda, na ni za watu tofauti tofauti, au ni hivi video labda mbili tatu ni za mtu mmoja, wahusika ni hao?
Ni yani ni tofauti.
Tofauti. Kwamba unataka kutuambia
Ni nyingi yani kwa kifupi, nisikuzunguke, yani ni nyingi ambazo zina maana. Na ndio kiasi kinachoniumiza sana.
video nyingi na mabwana ni tofauti kabisa.
Tofauti.
Bana. Na katika hizo video labda unajua bana, tunataka tuingie deep tujue naye alikuwa anafanya au yeye ni kutumikishwa tu. Nadhani hapo umenielewa.
Shakuelewa.
Yaani katika video zote ulizoziangalia, vipi uhusika wake ulikuwa vipi? Anatumiwa au naye alikuwa kuna muda naye anageuka naye anasema ni zamu yako sasa?
Kwa kusema labda kuona sura tofauti ni hapana. Kwa sababu mtu anavyotenda kile kitendo na anavyojichukua unamuona. Kwa sababu yule mwingine unasema kabisa kwamba labda adhamu yako, sababu huwezi kuona zile picha, sikuona. Lakini naona sura yake yeye na maana ndo tendo lake.
Wanageuza kwamba yeye ndo anatumikishwa.
Yeye ndo anatumikishwa au yeye ndo anajitumikisha.
I say. Na alishtuka baada ya kuona umeigusa simu yake.
Ameshtuka. Maana yani alivyoshtuka ni mtu wa kupanic. Unafanya nini? Alikuwa ananiuliza unafanya nini? Nikamwambia unafanya nini? Na maana unachokifanya hapa ukiona mimi inabidi na mimi nije juu sasa.
Umekasirika na wewe.
Nimekasirika. Nikamwambia unachokifanya wewe, na maana wewe ulikuwa unajua kama mimi nitakuja itakuwa hii siri hapa ya kwako peke yako.
I say. Kwaona ukaamua kupasua hapo hapo.
Na mimi ikabidi nimwambie, ina maana wewe uliona hii siri itakuwa ya kwako peke yako au hii siri wewe unajua hii utaiona wewe kama wewe. Nikamwambia siku zote huwa dunia inazunguka, lakini inapokuja kusimama inakuwa inasimama tu. Lakini jua dunia ilivyosimama imesimama mbele yangu, na leo mpaka mimi nimekuja kugundua siku zote unajificha unajificha, lakini huwaga mwanzo una mwisho.
I say.
Lakini leo naona vitu lili nimethibitisha. Achana na maongezi niliyokuwa nayasikia, achana na watu walikuwa wanayasema nayasikia na huku mengine nayapotezea, lakini kweli nimekuja kugundua kweli mume wangu upo hivyo na hauwezi kukataa.
Mmo ndani ya nyumba wakati huo.
Ndio.
Una hofu kwamba unajua kuna muda lazima uogope, useme hapa naweza nikapigwa nikaumizwa hapa, nimekosea.
Sini, yani kwa kweli hapana. Hapana, yani hiyo mimi nilijitoa liwalo na liwe. Kwa vovote.
Na kwa hayo maneno ya uchungu, maneno ya kejeli, maneno ya dharau uliyomuoneshea na kumwambia mmeo, yeye alichukua hatua zipi humo ndani ya nyumba?
Ilikuwa yani patashika.
Fujo fujo.
Yani fujo fujo, lakini nilisema hapana kwa sababu siwezi nikavumilia kitu ambacho kinachoniumiza moyo, nafanya hivi vitu ni vipo na kweli. Kwa hiyo na maana na mimi kabisa nikasema bora liwe liwe, na mimi kwa sababu nilikuwa nishachoka.
Nataka nipate picha sasa. Wakati huo fujo inaendelea ndani ya nyumba, simu umeishikilia au umerudisha au amekunyang'anya?
Simu ilikuwa mkononi ndio tunayogombania. Yaani huku nasema, yani maana yule alinikuta mimi nimeshika simu kama hivi, simu unaona simu yangu nimeshika kama hivi.
Mnagombania.
Kwa sababu mimi nilivyokuwa naangalia na maana zile picha nilivyoziona, nikawa mtu wa kufanya nini? Wa kujisahau naangalia, kwa sababu ni mtu wa kushangaa vile vitu ambavyo ninavyoviona pale. Kwa hivyo alinikuta kweli na kitu, simu naangalia.
Hauelewi.
Kwa sababu kitu unavyoona cha ajabu na kile kitu ambacho kinachokuhusu, hauwezi moja kwa moja ati mtu unamuona ukaficha. Sababu lazima ushikwe na butwaa. Vitu unavyoviona ni tofauti na ndo kwanza mara ya kwanza.
Na zile stories ulizokuwa unasikia kwamba bana hii, bana ipo hivi, bana ipo vile, ndo siku hiyo reprove kabisa kwamba ni kweli.
Yeah, ndo siku hiyo nilipata uhakika kwamba kweli hivi vitu ni vitu vipo kweli. Ina maana ulichokuwa nazungumza au nilichokuwa nakisikia na nikawa nakidharau, ina maana kile kitu ni kweli, na hapo kweli nimepata picha ni kweli yuko hivyo.
Tunataka tupate picha sasa, humo ndani huo mgogoro uliishaisha vipi? Na mpaka leo tunaona upo salama kabisa,
Uliisha vipi? Tulituangana tu, mwisho wa siku mimi nikawa nazidi kumpa maneno makali, nikamwambia ukinifanya chochote nitachukua hii simu, nitakutoa uthibitisho kokote.
kwamba ukinifanya chochote
Ukinifanya chochote naweza kutoa kitu thibitisho chochote. Kweli tukapangana pangana pale mwanamume mwanaume tu.
wakati huo karoka na kuuma, unaogopa utapigwa uumizwe.
Ndio. Mimi lakini nilisema liwalo na liwe, nipige niumize, lakini kieleweke. Badala ya pale huku na huku simu ikadondoka kitandani, akachukua simu yake akakimbia nayo.
I say. Bana mtazamaji, kuna mambo. Mambo ni mengi, mambo ni mengi bana. Hizi picha tunazoziona, hizi video tunazoziona mtaani, unaona wewe umepita huko na huko kutana na video, unaambiwa tena wanaita connection, kwamba kuna connection mpya. Bana, kumbe huwa wanajirekodi wenyewe bana. Hamna mtu anayewarekodi. Vipi ulijirushia hizo video?
Siku kwa muda ule, kwa kusema kuna Mungu sikuwahi.
Lakini sisi tutaka tuone bwana, to prove.
Sikuwahi kwa muda ule kwa sababu tulikuwa kama hivyo ndio hivyo, mpungushano humo ndani, mwenyewe kachukua kisimu chake akakimbia nacho.